Mtu mwenye ugonjwa wa afya ya akili ameripotiwa kuua watu watatu huko mkoani Manyara. Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Instagram, Facebook, YouTube unanipata kwa kuandika Kashinde Online. Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Sasa ripoti ni kuhusiana na watu watatu ambao wameuawa akiwemo mama mjamzito wa miezi 7, huku mtuhumiwa akidaiwa kuwa ana matatizo ya afya ya akili, ambapo tukio hilo limetokea katika kata ya Sirop wilayani Hanang mkoani Manyara siku ya jana. Kamanda wa jeshi la polisi SACP George Katabazi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema waliouawa ni mama mzazi wa mtuhumiwa, mama wa jirani ambaye ni mjamzito wa miezi 7 pamoja na mtoto wake wa mwaka mmoja. Aidha, Kamanda Katabazi amesema chanzo cha tukio hilo ni matatizo ya afya ya akili yaliyotokana na mtuhumiwa na mpaka sasa anashikiliwa na jeshi hilo kwa uchunguzi zaidi.
Mnamo wa jana saa 4 tulisikia yowe, tukaweza kufika mahali hapa. Tulipofika hapa hivi, tulitangulia kuja kwa mama huyu hapa aliouawa, tukamshuhudia hapo. Tulipotoka hapa tukarudi nyumba ile ya pili, tukamshuhudia na mwingine pia ambaye ni dada mjamzito wa miaka 29 akiwa amefariki, na mtoto wake pia alichukuliwa akapelekwa hospitali. Hawakufika maeneo ya hospitali, akaifia njiani, wakarudi naye. Basi baada ya hapo, historia ya bwana kidogo tunavyosikiaga sisi ni kwamba ingawa hatukushuhudia jinsi anavyokuaga, lakini tuna historia kwamba ana mapungufu ya akili, anakuwa anatimukiwa kama dalili za kichaa au ni kichaa. Na mtuhumiwa alikuja akakamatwa, akapelekwa ofisini, akafikishwa kwenye vyombo vya serikali.
Wananchi walipiga yowe walipofika maeneo haya, na sisi tulipofika maeneo haya tuliolikuta ni kwamba chanzo ilikuwa ni mtu na mke, kwa maana ya kwamba walikuwa wanashindana. Huyo mtoto alikuwa ni mtoto mchanga wa mwezi mmoja, alikusudia kwenda kumnyonga, lakini mwanamke hakuridhika na ile hali, akamuita kijana wake mmoja mdogo kwenda kusaidiana, na mwanamke huyo alifanikiwa kumuondoa huyo mtoto, lakini huyo aliyefanya tukio hilo akampiga na rungu, nafikiri ni mpini wa jembe. Alipigwa kwenye shavu huyo mama, pamoja na kupigwa shavu akakimbia. Alipokimbia akaja mama yake mzazi na huyo aliyefanya tukio kumhoji kwamba unafanya tukio gani hili, na huyo mama akafa.